Idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi lijalalika wajhika alkarim. Nas'aluka ya Rabb alladhi la yamutu wa la yafna alqayyum alladhi la yusamma illa bima samma bihi nafsan wa la yuqna الواحد الذي هو الله بكل معنى العدل الذي خلق الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى أما بعد. Ama baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia khairi na ziada kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tukaweza kukutana katika darasa zetu hizi au katika elimu zetu hizi tunazotoa za kuwaelekeza watu katika njia iliyokuwa sahihi, na wakaacha vitimbi vya Ibilisi, vitimbi vya waganga, vitimbi vya wachawi, wakamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu walijua labda kule walipotoka. Kwa hiyo wakarudi kwa Allah na Allah akawapokea, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo binadamu akifanya dhambi, binadamu akikosea, basi akirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah atakuwa ni msamehevu kabisa, ataweza kumsamehe kwa lile jambo ambalo amelilitenda, pengine kutokujua. Na watu wengi sana katika mambo haya ya hasadi au shirki au majini au mambo ya uchawi, wengi wao hawajui, hawana elimu na mambo haya ya tauhidi ya moyo kwa ajili ya Allah, ndio pale wanapoingia katika mitihani mbalimbali. Kwa hiyo sisi lengo letu au chaneli yetu hii, lengo letu wewe kukurudisha katika tiba sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ukajua matatizo yako ambayo unayo au mitihani yako ambayo unayo huko sehemu uliyokuwepo katika nchi yote duniani, basi ujue kwamba yanatatuka, lakini kupitia njia sahihi kama hizi ambazo tunakwambia katika vipindi vyetu hivi, ili umrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile kwamba leo ni siku ya ndoto, na tutajaribu kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika khairi zake na katika neema zake na katika ubora wake Rabbal Arshil Azim, atupe wasaa mkubwa sana kuelezea ndoto hii, ili mradi kila mtu akitoka hapa ajue kama ameota ndoto hii, basi ajue lazima kuna vitu mbalimbali katika ufasiri ambao mimi nitautoa, ajue ufasiri ule anaweza kufanyaje, anaweza kufanya kitu gani, anaweza kutafuta njia gani, ili mradi kuweza kumsaidia au akajisaidia mwenyewe au akatafuta msaada ambao utakuwa ni kwake mzuri kabisa, kwa sababu ndoto hii imekuwa ni ndoto ambayo yenye kutesa watu wengi sana ambao wanaolala wanapofumba jicho. Na kama unavyojua, mtu anaweza akafanya kazi mchana kutwa, akahangaika mchana kutwa, lakini afike time kwamba aweze kulala, apate usingizi mzuri, apate usingizi ambao atapumzika, maanake mwili upate kurelax katika hali ya maisha. Lakini cha kushangaza kwamba mtu huyu anapolala anapata mitihani mikubwa mno, anapata misukosuko ya ajabu, anapata misukosuko mikubwa mno, mpaka ule usingizi wake anaweza kukaa macho mpaka asubuhi, kwa sababu yale ambayo anayoyaona katika ndoto inakuwa kwake ni mtihani mkubwa sana. Leo tutakwenda kuzungumzia al-arqu fil bahari wa fi safinaka, ndoto ya kuota mtu yupo katika bahari au yupo katika seme labda ndege au yupo katika jahazi, lakini anapata tabu, yani kupata tabu katika ndoto hii. Yani yupo katika jahazi, yupo katika ndege, yupo katika bahari, lakini kuna tabu kubwa ambazo anazozipata, yani ule usafiri mpaka akafika ile safari yake, basi ndani ya safari ile kumetokea mambo mengi sana, au pametokea mitihani mingi sana, au ni mtu wa kugharikika, yani kakosa kugharikika katika ile safari yake ambayo anayo. Kwa hiyo ili kujua Kwamba kwa nini ameota ndoto zile, au kwa nini kila siku anaota ndoto kwamba anapanda ndege lakini ile ndege mara inaanguka, anapanda boti labda boti ile inazama, yupo katika bahari labda boti imezama na yeye yupo anahangaika. Kwa hiyo pale kuna namna fulani ya fasiri kwa wale ambao watakaoota ndoto hii, basi wanisikilize vizuri na waweze kujua nini maana yake kwa mujibu wa mafundisho ya maulamaa na wanachuoni ambao wameelezea ndoto ile, algharqu fi safina au fi albahr, kugharikika au kupata tabu katika jahazi au ndege au baharini, yani vipando vile vya kuweza kwamba wewe unapanda labda kitu fulani au unapanda labda ndege fulani au labda unapanda labda jahazi fulani au unapanda labda meli fulani, yani unaota au umeota kwamba imetokea gharka kubwa katika ile safari yako. Anasema asafinata fi manami najatan liman kana fi ammin au huli au maradhin au dhiqi, yani mtu akiota yupo katika usafiri, hasa usafiri huu wa maji au usafiri wa bahari huu tunaozungumzia, yupo katika labda ndege, yupo katika meli, labda yupo katika jahazi. Anasema fil manami najatun, kwamba mtu akipanda usafiri wa aina hiyo katika usingizi wake, basi ajue kwamba ni najatun, ni aina ya fulani ya mafanikio, yani mafanikio na anaweza akafanikiwa katika hali mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuota labda upo katika boti, kuota labda upo katika jahazi, kuota labda upo katika maeneo fulani, lakini kwamba najatun, kwamba kuna mafanikio. Lakini mafanikio hayo sema liman kana fi hammin hauli au maradhin au dhiqin, lakini hayo mafanikio yataweza kuja ikiwa amepanda usafiri ule, hakuna kilichotokea katika ule usafiri. Kwa mfano, umepanda meli, safari yako ukafika tu moja kwa moja. Umepanda jahazi ukafika safari yako, ukatoka kaskazini ukaenda mashariki, hakujatokea gharka katika ile bahari, basi hapa hakuna shaka kwamba wewe safari yako au ya maisha au mitihani yako labda ya maisha, basi najatun, unaweza ukafanikiwa katika ile safari yako ambayo wewe unayo. Au labda umepanda ndege, lakini ndege ile ikatoka labda London ikaenda labda Uingereza, ukapanda ndege ikatoka labda Marekani ikaenda labda Holland, ukapata ndege ikaenda nchi yote, lakini ikawa ile ndege umepanda lakini hakuna mtikisiko wowote katika ile ndoto uliotokea, labda ile gharika yote, basi pale najatun, basi wewe kuna mafanikio makubwa ambayo utaweza kuyapata biidhnillahi tabaraka wa taala. Haula amradhi, lao ni usio kuna kitu kimetokea, au dhiqin, au labda mtu akapanda usafiri huu lakini akatokea katika ule usafiri labda akaumwa. Yani mtu anaweza akaota yupo katika jahazi, lakini afla kwenye ile jahazi ameumwa sana, watu wamepata tabu kwenye ile jahazi, bahari imekuwa labda inataka mawimbi makali. Amepanda ndege ameota, lakini ndege ile anaona mara inaanguka. Amepanda ndege lakini anaona labda watu tena ndege inakwenda kuungua, yani anaota ndoto kama zile, basi ajue kwamba fakhatta raa safinaka fil barri fa innaha taqarraba najatun, basi mtu huyu hataweza kufanikiwa. Akiota kuna mabadiliko, yani akiota akafika safari yake kwa salama hakuna tatizo, lakini akiota misukosuko ndani ya ule usafiri aliyouotea, yani kama kaota jahazi labda lilazama, watu wanakufa na yeye anawaona, basi pale kuna dhiki kubwa inaweza ikamtokea, na kuna mitihani na maradhi mbalimbali yanaweza kumtokea katika hali isiyokuwa ya kawaida. Fa in daragha ala al-ardhi, lakini yale matatizo labda ya usafiri yakamtokea katika ardhi. Nikisema katika ardhi, mtu anaweza akapanda usafiri wake, akachukua gari, akaota labda akapanda gari yake mwenyewe anaendesha, au akawa anaendesha labda usafiri wake wa kawaida kwa hali ya kawaida. Fa innahu yaqudu wa yunaffiqu ala ad-din alladhi raqabaha ma qaumu salihin, basi hapo kuna uwezekano mkubwa sana ikiwa akiota kwamba ile safari yake labda imetokea tatizo njiani, basi ajue kuna mitihani mikubwa, ana unafiki mkubwa ambao ataweza kufanyiwa na watu ambao wamemwandalia balaa mbalimbali. Kwa hiyo mtu ukiota labda umeendesha gari yako labda asubuhi umetoka labda umekwenda maeneo fulani, lakini maeneo yale ukahisi hujafika, labda njiani mpira ukapasuka, labda ukaota labda gari ile labda imetoboka, ukaota gari ile imepata pancha, ukaota gari ile imekuzimikia njiani, basi ujue katika safari yako ya maisha kuna mtihani mkubwa
Ambao unaweza kutokea mtihani ule, aidha unaweza kusababishwa na watu wa karibu au watu wa mbali au kikundi cha watu ambao watakuwa wamejadiliana kukaa kukufanyia maovu mbalimbali na mitihani mbalimbali. Kwa hiyo hapo umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili mradi Mwenyezi Mungu alete kheri katika ndoto ile, yasije yakakutokea katika mitihani ambayo unayo. Na hili ndio watu wengi wanaota sana. Mtu anaweza kaota katoka na gari yake, amefika safari, labda haoni njia, labda anaona msitu, anaona sehemu amekwenda, lakini si ya kawaida ile ambayo yeye amekwenda katika kuinuia. Kwa hiyo anaweza kaona katika hali hii ya kawaida. Lakini wanajatun, na hii ndoto ya kufanikiwa, min a'daihi, kwa ajili ya maadui zake ambao watakuwa wamemfanyia uadui, au yusafir wayaqa fi hammin wa ba'daha fi albarri. Lakini mtu anaweza akawa ameota yupo katika bahari. Kwa mfano mtu anaweza akaota labda yupo baharini, lakini baharini kule amekuwa amezama katika bahari, halafu bahari ile labda ina majini, bahari ile labda kuna watu wa ajabu ajabu, na yeye anapiga pale anakoga, lakini hafiki tu, yeye akilala tu anaota bahari, anaota majini, lakini yuko baharini, labda anaota baharini labda kule ananyonyesha, anaota baharini labda kule amezaa, ameota chini ya bahari kuna majumba labda ya kifalme, kuna mitihani mbalimbali, yani anapata tabu, kutwa yupo katika maeneo yale ya bahari. Basi mtu huyu vile vile ajue ba'dahu min alfar'i fa in kana fi imra'atin fa innahu yaqta' muhatir. Basi ikiwa mtu huyu ni mwanamke, ikiwa anaota baharini sana ni mwanamke na anapata tabu sana katika bahari na yeye ni mwanamke, basi maatir, kwamba kuna mitihani fulani wa kishetani, wale majini bahari au wale majini mahaba watakuwa wanampeleka kule baharini na kumhangaisha na kumtia dhiki kabisa na kumtia mitihani kabisa, ambayo mitihani ile inakwenda kumsababishia madhara mbalimbali. Yale madhara yanakuja katika hali isiyokuwa ya kawaida. Na watu wengi wanaota sana, mtu anaota baharini labda kuna majumba, anaota baharini labda kuna ufalme mkubwa, anaota baharini labda kuna mitihani mbalimbali. Kama mwanamke, basi ajue kwamba huyu ameshaolewa tayari na mashetani wa aina mbalimbali. Wa in kana rajulun au mra'ini imma najau au alhilaqi. Lakini mwanamume akiota katika bahari, bahari ile imekuwa na misukosuko mikubwa mno, yani ameota yuko bahari lakini anataka apapatue, anataka kuzama, anakusudia alhilaku manake kuzama, anataka kuzama katika ile bahari, lakini bahari ile kila akipapatua ebo, kila akitaka kutoka katika bahari ebo, bahari inampiga mawimbi makali na anaota mpaka anashtuka ndani ya ule usingizi, anahema katika kupampu kabisa. Fa innahu hilakun, basi mtu huyo kuna watu wanataka wamuangamize kupitia uchawi. Yani ukiota dalili hiyo, basi ina maana kuna watu wanataka wakuangamize kupitia uchawi au kupitia uadui au kukutupia majini au kukufanyia katika mitihani mbalimbali. Wewe mwanamume ukiota tu upo katika bahari lakini unapata tabu, unazama, yani unapiga makelele watu hawakusikii, jahazi lako linazama au meli iliyosafiri inazama, na wewe mwenyewe unaota labda upo katika ile bahari na wewe ndo unazama, unakunywa maji, unahangaika, basi hilakul adui, ina maana hapo maadui zako wanataka kukuangamiza katika hali mbalimbali. Kwa hiyo hali ile imekutokea hafla, ili mradi kwamba hujui nini ufanye, basi hapa lazima ututafute tuweze kukusaidia katika dua na mitihani mbalimbali, kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka waja wake wote waishi katika rehema na usingizi, kwamba amewekwa ja'alna naumakum subata, umewekwa usingizi kwa sababu ya kustarehe, lakini wewe utakuwa huna starehe kwa sababu ukifumba jicho wewe ndoto zako ni misukosuko kama hii ya bahari, misukosuko ya ndege, misukosuko ya usafiri wako wa kawaida. Kwa wewe unastahili kufanya dua maalum ambayo tutakuombea biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa yatamassaka birrajuli dhi hadhara fa in kharaja fiha ila albarri, lakini mwanamume akiota yupo katika ile bahari inagharikika, ile bahari inataka kuangamiza wale watu ambao wapo katika ule usafiri, na yeye ndio yupo pale, lakini katika watu ambao waliofanikiwa, kharaja fiha, ametoka katika ile bahari kwamba amefanikiwa, ameenda nchi kavu, kwamba wale wenziwe wamezama, kaota, lakini yeye kafanikiwa. Innal barri aswa fa in kana dha'abat dawlatan kana tajiran, basi mtu huyu kuna uwezekano mkubwa kabisa wa kuweza kuwa tajiri. Yani wewe ukiota katika bahari labda umepanda chombo lakini watu wakapata gharka, wakapata mtihani, na wewe upo katika bahari au upo katika ndege, labda ndege ile ikaanguka lakini wewe ukapona, au upo katika labda usafiri wako wa kawaida wa kutembea, lakini unatembea lakini watu wakapata mitihani lakini wewe ukapona, basi fa innahu kana tajiran, kwa uwezo wa Allah Mwenyezi Mungu anaweza kukujalia fasiri ya ndoto hii, unaweza kuwa tajiri.
Nikisema tajiri, ina maana hapo Mwenyezi Mungu anaweza akakupa aghniyai, akakupa mali, akakupa watoto wazuri, akakupa fedha, lakini sharti uweze kunitafuta, kwa sababu kuna mambo ya dua maalum na kuomba na jinsi gani, sababu hizi ndoto zinapokuja na kuziweka ndoto sawa, kwamba lazima ujue jinsi gani ya kuweza kujiweka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qad dha'at tijaratahu, biashara zake mtu huyu akiota kwamba amefanikiwa kutoka baharini au kwenye ndege, kwamba yeye amepona, au katika usafiri, adhama tijaratahu, biashara zake itaweza kuwa nzuri sana. Fa in safinata rajui dawlatan fa in kana safinata mansuba, ikiwa lile jahazi kwamba wamekufa watu wote lakini yeye amepona, basi huyu kupona kwake ni mansubatun, kwamba anaweza kufanikiwa min haisu la yahtasib, bila kutarajia. Yani unatarajia maisha ambayo yanakuja baadaye. Na sharti ndoto hizi uwe unaota kila mara, sio unaota mara moja tu, uwe ndo kawaida yako kuota ndoto hizi, ile mradi kwamba utafute mfasiri mkubwa aweze kukufasiria, ile mradi kuweza kujua biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa in kanat mansubatun ila al-hammi fa innahu najaa, lakini watu wengi ambao wanaota ndoto hizi za kuhangaika hawataki kujinajatun, kujitafsiria na wakaweza kujua kwamba kule kufanikiwa kwao ni huku. Na ndio mara nyingi watu wanakwenda kuwahadisia watu ambao hawana elimu hizi za ndoto. Yani mtu hana elimu ya ndoto, hajui chochote, anakwenda kumwambia bana, mimi nimeota kadhaa wa kadhaa. Hajui yule mfasiri kwamba tafsiri ile imekujaje na imekuja katika aina gani. Za ndoto zina mambo makubwa kuweza kutafsiri. Na ndio maana tukasema kwamba wewe ambaye upo katika dunia huko unaangalia channel yetu ya New Nuru Cinema, basi ni wakati wako kututafuta tukaweza kukutafsiria ndoto yako na tukakwambia basi, lakini kwa ndoto hiyo basi labda uombe dua kadhaa, labda ufanye kitu kadhaa, huenda Mwenyezi Mungu akaleta kheri kuliko kutafuta mshirikina akakutia katika dhima kubwa na ukamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mansubatun ndoto nzuri, fa inna jatu, lakini watu hawataki kuziweka hizi ndoto za kuangamia katika bahari na vipando na ndege, hawataki kuzijua katika utafsiri wake. Wataallaka minha bulu'in fa innaha sultani taghadhaba alayhi, lakini mtu anaweza kuona katika kuhangaika ndani ya ndoto, yani kateseka, yupo katika bahari kateseka, yupo katika ndege kateseka, yupo katika usafiri wake yani yeye kila anachoota yeye ni mateso, kwamba anahangaika tu. Basi huyu anasema fa inna sultani ta'adhaba alayhi, basi huyu mtu anaweza kuwa yule mtu anayemtegemea, kwa mfano labda tajiri wake au yule bosi wake, siku ya pili asubuhi akiamka anaweza akamfanyia taadhabu alaiha, akamtolea ukali wa ajabu. Yani mtu akiota usiku ndege kapanda imedondoka, kapanda jahazi anahangaika, yuko baharini anateseka, yupo katika ndoto zile za kiza kiza, akiamka asubuhi akienda kazini au akienda katika sehemu ya kazi au sehemu yake ya biashara, basi anaweza akakutana na balaa zito, yani akawa mtu atamtolea ukali kabisa, yani kama bosi wake atakasirika, kwa sababu kumbe zile ndoto alizoziota za kuhangaika usingizini ni ndoto za mashetani na ndoto za uadui. Kwa ule uadui utaendelea mpaka sehemu yake ya kazi, mpaka sehemu yake ya riziki, mpaka sehemu yake ya kupata maisha. Anaweza akatokea hata asipokuwa kaajiriwa, hata kama kazi zake mwenyewe, anaweza kaja mtu pale wakakosana maneno tena kweli kweli kwa ile asubuhi ambayo ameamka. In kana waliyan wa yashrafu alayhi alghadhal nanju ala yahdhara wa tarja ilayhi alwilayatu qabika sabikan fa innahu nuqsani ma lahu. Kwa hiyo mtu akiota labda usiku amelala, lakini kapanda kwenye ndege au kapanda katika usafiri wa kawaida, lakini katika usafiri ule akakuta mali. Kwa mfano labda akaota yuko baharini, lakini baharini ameingia ndani ya bahari, chini akakuta malulu, akakuta madhahabu, akakuta mafedha, labda akaingia katika sehemu labda akakuta anahangaika kwenye ile bahari, misukosuko anaipata, lakini ile misukosuko mwisho anakuta mafedha, anakuta mapesa, anakuta madola, anayaona, lakini anahangaika kuweza kuzitafuta, kuzikamata zile pesa, lakini zile pesa kwa vile anateseka na ile bahari au zile ndege hawezi kuzipata zile pesa. Kwa hiyo pale kuna mtihani mkubwa sana, anasema shekhe, fa huwa nuksani, basi mtu huyu nuksani malahu, mali zake zitaingia nuksi kubwa, au kipato chake anachokitafuta wakati usingizini kahangaika kutafuta ile mali haipati, maana kaiona lakini haipati kuikamata, basi hata mali zake kikawaida itakuwa ni mtihani kwake kuzipata, kwa sababu An-nuksani, nuksi imeingia katika mali. Kwa hiyo wewe ukiota usingizini pesa, lakini pesa ile unaitafuta, labda unaiona ile kila kuikamata inakimbia, labda umeota labda begi la pesa, labda unateseka kwenye bahari, lakini bahari ile umerushiwa mapesa kwenye bahari, kwenye ndege pesa zimerushwa juu, kwenye gari pesa zimerushwa, unaziona sasa, lakini kila ukizishika unateseka uzipati. Basi kuna uwezekano mkubwa wa mali zako kuingia katika mitihani mikubwa sana, ambayo mitihani ile usitegemee katika hali ya kawaida kwamba unaweza ukafanikiwa. Lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, lazima ufanye jihadi katika dua, lazima ufanye jihadi katika swala maalum, lazima ufanye jihadi katika maelekezo ambayo sisi tutakupa ili mbali kurudi katika hali ya kawaida. Lakini vile vile katika ndoto hii ya kuhangaika, wa in gharraqat fahuwa manadhilu al-ariqi, al-ariqi manadhilu al-ariqi. Lakini mtu anaweza kuota yupo katika bahari au yupo katika usafiri, lakini manadhilu al-ghariqi, lakini ikawa kama kuna kuangamizwa, yani kama imekuja doomsday, kama kiyama vile. Yani kuna watu wanaota wapo katika sehemu, lakini kama kimekuja kiyama, au kama katika bahari labda imenyesha mvua kubwa, mawimbi mtindo mmoja, yani yupo katika ndege, kapanda ndege, yupo juu ya ndege, lakini ile ndege ina yumba, maana kuna mawingu tafrani, watu abiria huku na huku, kaota yupo katika hali hiyo. Basi anasema katika tafsiri yake, basi anasema haufa maa wa yamutu fi aidi nasi. Basi ndoto hiyo ajue katika usiku wake au asubuhi yake anaweza akafariki mtu, au anaweza akapata mtu hofu, yani kupata mtu hofu, yani katika ile familia yao kuna mtu anaweza akapata jambo ambalo likamtia hofu. Kwa mfano labda akapata mtihani mzito. Kwa hiyo ule mtihani ambao utakaotokea asubuhi, kwa hiyo yeye ameoteshwa katika ile familia. Yani ukiota kwamba wewe upo usiku lakini gharika imekuja kubwa, bahari imezama, watu wanaangamizwa, au kimekuja kiyama, yani yale mambo yale ya kushtuka, basi ujue gharika ile, msukosuko ule ukiota usiku, basi kuna jambo katika familia, au anaweza kafa mtu mtaani, au anaweza katika familia kutokea jambo ambalo jambo lile likawa si la kawaida katika hali isiyokuwa ya kawaida. Basi hapo lazima muombe Allah subhanahu wa ta'ala, khairun talaqahu wa sharrun yatawaffahu. Kama ni khairi basi ije haraka, na kama ni shari inakuja katika familia, kwa sababu ushaiota kwamba ndege imedondoka, jahazi limezama, gari imegonga, na wewe unahangaika, basi khairun tatalaqahu wa sharrun yatawaffahu, kwamba khairi uiombe ije, na kama kuna shari basi isifike. Yani ile shari ambayo wewe umeiota unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala isifike. Lakini yukhafu mimma yasbiru alayhi ba'da al-maut. Lakini kuna jambo lingine linaweza likatokea pale baada ya kutokea ile gharika, mfano mtu akafariki, labda sababu enda ushaota ushaoneshwa, labda mtu akafariki katika hali ya kawaida ambayo sio ya kawaida. Fa in raa safinata fil bahri, lakini unaweza ukaona jahazi katika bahari, kwa mfano yadullu al-mulki al-a'zam. Unaweza mtu akaota usingizini kwamba ameteseka wii ndani ya usingizi, lakini baadaye akaja akaliona jahazi zuri, yani jahazi limepambwa ndani ya bahari, jahazi zuri limekaa limesimama tu hivi, jahazi liko vizuri kabisa, lina madhahabu labda lina fedha, lina mitihani mbalimbali. Inaweza kuwa kuna mambo mawili, inaweza kuwa kuna mtihani wa majini vile vile wanaweza kusababisha hivi, lakini anasema shekhe al-a'zam al-mulku al-a'zam. Mtu akiota jahazi kama vile au basi au akiota ndege nzuri, unaweza kuiota umepanda, lakini ndege nzuri, umepanda ndege ile ambayo professional kabisa, ni VIP kubwa ambayo inajulikana ulimwenguni. Umepanda wewe ndege nzuri tu ambayo unajua ile ndege fulani labda, basi wallahi alazim al-mulku al-a'zam, kuna ufalme mkubwa au kuna khairi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu atakupa wewe kama wewe. Lakini umekuta baharini, bahari imegharikika, lakini kwa kuta jahazi zuri limebakia peke yake, jahazi lile la dhahabu lina ng'ara katika aina mbalimbali, basi ujue kwamba najatul mulkul a'zam, kwamba wewe kuna mambo mazuri ambayo utayapata baada ya kuota ndoto hiyo. Na watu wengi wanaoota ndoto hizi nzuri za majahazi nzuri, majahazi mazuri, ndege nzuri, usafiri mzuri, basi wanaamka asubuhi biidhnillah, hawamalizi siku moja ile, kuna neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa kwa mujibu tumeweza kuwafahamisha katika hali mbalimbali. Lakini vile vile wa fil bahri adhbun, na hii bahari inakuwa ni bahari kitu chenye kutulia. Kwa mfano bahari inakuwa inatulia, labda itokee mawimbi. Wa fi safinati adhbun, lakini na usafiri mbalimbali, kwa mfano usafiri wa ndege au usafiri wa kawaida inakuwa wenye kutulia. Tankathiru lijariyati fi ghairi madraha. Kwa hiyo yakitokea matatizo yoyote ndani ya ndoto yako katika vyombo hivi, aidha ndege, aidha gari, aidha chombo chochote, aidha bahari, kukitokea tatizo kubwa na wewe ghadhbun wa taabi, na wewe ukapata adhabu na tabu.
Inna safinata kharajata, kama jahazi labda likagonga mwamba au likagonga sehemu mbalumbulu. Wa imma albarri au mabahari mashtakun alayhi, au ikawa bahari inatikisika katika mawimbi mbalimbali, basi kharaja ilman wa jallata ila bid'ati nifaqa fasuqul adhbi, basi ujue kwamba kuna mitihani ambao utakuja katika maisha yako, basi lazima umuombe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile fi ruqubi, katika aina za ruqubi, ruqubi ni ile mtu kuota ile misukosuko ya lile jambo. Kama leo tumeganda sana katika ndege, bahari na usafiri wa kawaida, lakini akazama katika hali ile, laisa min adatiha wal usmatul qadima, basi yale mitihani au ile misukosuko itakuwa al ismatul qadima, itakwenda wewe, lakini iwe inamaliza. Unaweza kuota katika bahari labda ukaota usafiri kama hivyo, lakini al-ismatul qadima kwamba kuna vitu vikapungua, yani ile bahari baadaye ikatulia, au ile ndege baadaye ikatulia, au lile jahazi ukaota baadaye likatulia. Kwa hiyo ismatul qadima kwamba basi hakuna shaka, basi ya mambo ya, utapata misukosuko wewe, lakini ina maana kwamba utatulia baadaye, yani utapata mitihani lakini baadaye unaweza al-ismatul qadima utaweza kutumia katika hali mbalimbali. Lakini wa in raa safinata fi khawfi albarri, kama tulivyosema kwamba mtu anaweza kuona yupo katika mfano labda huo usafiri, lakini akawa ana hofu. Kuna watu wanakuwa wanaota, lakini anaota kwamba yupo na watu kwenye usafiri, lakini ana hofu sana, yani ana hofu, yani hofu kubwa mno. Fa innahu yakuna fi yaidi man yukhafa bihi, basi mara nyingine anaweza hata ukikaa naye karibu, mfano katika ndege labda katika bahari kaota, lakini anakamata kamata watu, yani nizuie, mimi nitazama, yani wasiwasi ule kwamba na mimi nitakufa, yani anahisi kwamba hofu kubwa, lakini yupo katika ule usafiri anaota, lakini anaota anaomba msaada kwa watu wamsaidie katika ule usafiri kwamba kaota. Sheikh anasema mtu huyu wallahi alazim najatun min sharri, basi ajue kwamba ile hofu yake ambayo anaiota kwamba anaomba msaada, basi najatun min sharri, Mwenyezi Mungu atamkinga na shari, shari ambayo ile anaomba msaada. Na unaangalia watu wengi wanaota ndoto hii wanaomba msaada, lakini wale wanaoomba msaada wanakuwa habari hawana sa wao wanajisevu wao wenyewe, yani wanatafuta njia za kujisevu wao wenyewe, wanamuacha peke yake kwamba wewe angamia. Kwa hiyo ajue kwamba mtu huyu kama akaomba msaada, basi wallahi alazim watu wakamuacha, basi Mwenyezi Mungu hatomuacha katika hali ya kawaida, iwe kwenye ndege iwe katika bahari, kaomba msaada, lakini msaada ule hakuupata, ndo anaota. Maka haya mambo ni ya maono, mambo ya ndoto. Kwa hiyo anaota, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala najatun minasharri, atamkinga juu ya shari ya mbalimbali. Waqila inna gharqu safina, ikiwa inasemekana kwamba kwa hiyo wakaota katika hali kama hiyo kwamba ameona lile jahazi limezama na wale watu wamezama katika ile bahari, basi anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Jathia, wasakhkhara lakumul bahra litajri alfulku fihi biamri walitabtaghu min fadli. Mwenyezi Mungu anasema nimekusairishieni bahari kwamba ipite vyombo juu yake kwa fadhila zangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa amri yangu. Ina maana kwamba wewe ukipanda ule usafiri lakini ikaharikika umeota pale, basi Mwenyezi Mungu ataika kheri katika ile safari yako na utafika salama, kwa sababu bahari imewekwa katika mambo maalum ambayo majahazi vitu viweze kupita katika hali ambayo Mwenyezi Mungu amewekea, katika hali ambayo Allah anajua kwamba jahazi ile litapita juu ya bahari na juu ya anga litapita ndege na juu ya usafiri wa kawaida, basi binadamu wanaweza wakaika barabara, basi wakaweza kupita katika usafiri wa kawaida. Fil manami najatan min alhammin wat-tuyuri, lakini mtu anaweza kaota katika usingizi wake amepanda at-tuyur, manake ndege, tairani al-khalij, amepanda ndege iko juu ndege, lakini ile ndege ikadondoka. Au tairani dhiqin fahatta bihi ala albarri tagharraba an-naja, kwamba ile dhiki kaja katika ile ndege kwa kuna misukosuko pale maruhani tena kaota, lakini mtihani mbalimbali. Anasema shekhe minha sa'idan wa naja a'daihi, basi ajue kwamba ule mtikisiko ambao kaupata katika ile ndege au mitihani kaota, basi ajue maadui zake wanakwenda kumalizia vikomo juu ya uadui ambao wamemfanyia. Yani watu wengi sana wanaota ndoto hii kwamba mtu anaota labda amesafiri juu ya ndege, amepanda kwenye ndege, lakini ndege imepata misukosuko mikubwa, safari yake haijafika au imetua sehemu ambayo sio husika ya sehemu ya kutua, basi ajue kwamba maadui zake wanakwenda kumalizika katika hali isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala, Tunawaambia kwamba watu wajue ndoto hizi na waweze kujua nini maana. Sasa ukishakuota hivi, je, tunafanyaje? Au je, unafanya vipi ili mradi kuendana na ile ndoto? Maana ndoto mtu akiota aendane nayo. Ukiota tajiri uendane nayo, ukiota umefanikiwa uendane nayo, ukiota labda umezaa uendane nayo, ujue nini kinatokea baadaye. Sababu ndoto zina mambo ya baadaye, zina mambo ya sasa hivi na zina mambo ambayo yanakuja kama ni bishara, kama alivyosema Mtume, utume umemaliza, wabakia almubashirat, wamebakia watu wenye kutoa bishara mbalimbali, kama sisi watu ambao wenye kujua mambo haya ya kilimwengu kabisa, na ulimwengu mzima hawana shaka, wanaamini kwamba haya yaliyoandikwa katika Ahlam. Niko nasoma hapa Wataidhul Anam wa Ta'tit al-Jami' litafsiri al-Ahlam, kitabu hichi cha Jami Tafsiri al-Ahlam wa Ta'tir al-Anam lilalamataini, kwa imamu wawili Ibn Sirin wa Ibn al-Lubusi, ya maimamu wawili ambao wamefasiri kitabu hichi katika hali ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa tunawaambia kwamba inshallah wale wenye shida, wale wenye mitihani, wale wenye maradhi, wale wenye matatizo mbalimbali hasa ya ndoto na mashetani kama haya, wanaweza kutumia namba yetu ya inayopita hapo, wakaja katika njia ya WhatsApp au njia ya kawaida, tukamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na tukafanikiwa katika lile ambalo tunayoitaka. Tunapenda kuambia vile vile siku ya Jumapili hii watu wote wa Dar es Salaam tukutane hapa Vikindu kituoni kwetu, tutafanya dua kubwa kabisa biidhnillahi tabaraka taala. Kwa hiyo unatokea Kariakoo, unatokea Manzese, unatokea Buguruni, unatokea sehemu yote ile, basi hudhuria Jumapili, kuna dua kubwa kabisa tutaifanya hapa kituoni kwetu Vikindu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.